Mara nyingine tena, Watanzania wote tunakutana pamoja ndani ya Mbeya Tulia Marathon 2019. Safari hii tutafunga kamba za viatu vizuri na kukata upepo katika mbio za kuanzia kilomita 42, kilomita 21, mita 100, mita 200, mita 400, mita 800 na mita 1500. Uzinduzi rasmi wa Mbeya Tulia Marathon 2019 ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 2019 kuanzia saa 12 asubuhi katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Ada ya ushiriki kwa kilomita 21 na kilomita 42 ni shilingi 30,000 kwa kila mbio, na kwa mbio nyinginezo ni shilingi 20,000 tu. Tuma ada yako ya ushiriki kwenda namba 0763828271. Mbeya Tulia Marathon 2019, tunaboresha miundombinu ya elimu na afya.
Tunamshukuru ndugu Tulia, alikuja kutusaidia hapa. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana, hata bajaji zilikuwa zinashindwa kupita, hata watu hapa walikuwa wanashindwa kuzunguka. Tunazidi kumuombea heri, azidi kutusaidia. Asante sana, hatuna mengi ya kusema, bali tunasema tunaomba atusaidie, azidi kutusaidia kama itawezekana, na najua itawezekana, maana ametusaidia.
Mimi naitwa ndugu Jobu Richard Mloe, ni mfanyabiashara eneo la Soko Kuu Uhindini, karibu na mtaa wa Sokoine. Tunamshukuru Naibu Spika kwa kweli alikuja kututembelea hapa akapambana na kero zetu. Kero kubwa ilikuwa ni hii barabara. Hii barabara ilikuwa ni mbaya sana na nilikuwa nikihangaikia sana namna ya kujaza vifusi, vifusi vilikuwa vinatembea na maji. Lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Tulia Ackson ameweza kutupa msaada kututengenezea hii barabara. Hii barabara imekuwa ni nzuri na inapitika vizuri. Bajaji zilikuwa haziwezi kupita, huwezi kupita kwa pikipiki, lakini kwa sasa hivi barabara hii inapitika vizuri na tunapata na wateja kupitia barabara hii.
Mwanzoni katika barabara yetu na soko hili nani la chini huku lilikuwa na shida sana kuhusu barabara. Kwa ukweli ilikuwa imeharibika sana kweli, paka gari zilikuwa hazipiti. Namshukuru Dr. Tulia alivyokuja, kwa kweli ametukomboa yani tatizo la barabara tangu alivyokuja akatupa msaada wa milioni 1 tengezea barabara, na kweli hatukuchukua muda ya tukaweza kutengeza muda mfupi kabisa, na sasa hivi yani tuko vizuri, yani barabara iko mzuri kabisa, yani inapita. Kwa hiyo tunamshukuru Dr. Tulia na yale mengine tuliyomueleza kuhusu kurudi huko kurudi kwenye soko letu lile, basi naomba kama alivyotuahidi kusema atalifanyia kazi, basi tunaomba alifanyie kazi.
Nimefika katika soko kuu la Uhindini, soko la Uhindini Sokoine, ambako tumekuja kujionea barabara ambayo walipata mchango kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia, kwa sababu taarifa tulizonazo kwamba barabara ilikuwa ni mbaya na ni mbovu sana kiasi kwamba hata bajaji haziwezi kupita, pikipiki zenyewe zinapita kwa shida. Kwa hiyo watu hawa waliona ni busara kusogea mbele za dokta na kuweza kueleza shida yao, na walimuomba, naye aliweza kufika akakutana nao wakamueleza. Leo hii tunaona barabara ni nzuri, magari yanapita madogo kwa makubwa, pikipiki na bajaji zote zinapita. Kwa hiyo kama Tulia Trust leo tumekuja kujionea wenyewe na tunashukuru katika hili, na tumeonana pia na wadau wa soko na wenyewe wameweza kushukuru pia, kwa sababu sasa hivi wamepata nafuu tofauti walivyokuwa mwanzo. Naamini hapo mbele miaka michache au siku chache zijazo, basi barabara yetu inaweza kuwekwa na lami pia, kwa sababu inaonekana ni barabara kubwa ambayo inaunganisha barabara nyingi na sehemu nyingi za hapa mjini, na hasa soko hili. Hili ni soko kubwa sana kwa hapa Mbeya, linajulikana kama soko la Uhindini. Kwa hivyo nashukuru sana na naamini kwamba barabara yetu itafikia kiwango cha lami.